Ni kipindi cha tetesi mwanamichezo mwenzetu. Tetesi zimekuwa nyingi kweli kweli, kila siku watu wanahusishwa, huyu anakwenda huku, huku anamtaka huyu, lakini pia ziko taarifa nyingi ambazo ni nzito. Lakini wakati huu bwana, nataka tumwangalie miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitasa cha kutumainiwa kutoka nchini Cameroon, si mwingine bali ni Jean Jospin Engola. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita pale katika timu ya Galaxy iliyoko Marekani. Anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mazungumzo yanaendelea vizuri. Tumemtafuta Dominic SALAMBA atueleze ili tuweze kumfahamu mchezaji huyo ni mchezaji wa aina gani, na ikitokea akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nini mazuri tutarajie kutoka kwake. Domi bwana, Jean ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Jean Gospin Angola. Jean.
Jina gumu kweli kweli.
Eh.
Sisi mara nyingi tumependa tumezoea kuita Jean.
Jean, yeah.
Dada Jean.
Ah, ndio.
Mimi mwenyewe kabla ya kuzima maiki kukuuliza vizuri, ningekuja na Jean hapa.
Mm, eh, eh, Jean.
Ningekwambia bwana huyu Jean Jospin.
Eh, Jospin. Ah, nafikiri ni miongoni mwa tetesi ambazo zimekuwa zikishika kasi na kama ulivyozungumza ni mlinzi ambaye alitokea kwenye academy ya Kaji Sports kule Kameruni ambayo ipo katika eneo la Benani Bekoko pale Duara Kameruni. Hiyo ni academy kubwa ambayo imekuwa ikitoa wachezaji wengi ambao wanakwenda kwa sehemu mbalimbali na timu yao kwa jina la utani inaitwa ni KCA. Na baadaye baada ya kucheza pale akiwa na umri wa miaka 26 akapata bahati ya kwenda kucheza kwa mkopo katika klabu ya LA Galaxy kule Marekani.
Okay.
Kwa kitendo cha kutoka tu kutoka Kameruni kwenda Marekani katika ile ligi kubwa, maana yake ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo LA Galaxy sio timu ndogo, ni timu kubwa.
Yeah, ni kweli.
Sawa, ingawaje soka la Marekani huwezi kulikompea na la Europe, lakini Marekani vile vile huwezi kukompea na Afrika kidogo, wamepiga hatua. Kwa hiyo kama kweli atapatikana, maana yake atakuwa ni mlinzi ambaye anakuja kuongeza kitu, na ukizingatia kwamba bado Simba amekuwa na hiyo changamoto tulikuwa tunazungumza siku zote hapa, ukiangalia walinzi wao wawili wakati kwa maana ya Enoch Inonga pamoja na Che Malone, wote ni walinzi ni wazuri, lakini wote ni kama vile wanacheza aina moja ya mpira. Kwa kuna wakati lazima apatikane mlinzi ambaye anakuwa na kitu cha tofauti.
Okay.
Wote ni viongozi, wote wanapenda kucheza mpira, wote wanapenda kutuma. Kwa hiyo wakati mwingine unapokutana kwenye mechi ambazo inatakiwa uwe na mlinzi wa mwisho inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa lazima upate mtu mwingine apate kuja kuongeza kitu, lakini pia ukiangalia level ambayo wanayo wao kwa maana ya Baka ya Inonga pamoja na Che Malone, viungo vyao ni tofauti na mlinzi ambaye anakuja kuwasaidia kwa maana ya huyu Kennedy Juma, level ziko tofauti.
Yeah.
Kwa lazima uwe na walinzi watatu ambao wanakuwa na level moja kiasi kwamba mwalimu akiamua anaweza akawatumia wote kwenye system moja au akatumia wawili nje akawa na mlinzi mwingine. Ni kama leo ukiwaangalia wenzao majirani yao Yanga wana walinzi watatu ambao ni bora.
Mwingine, okay.
Kuna tena sisi wanao wanne. Unazungumzia Baka, unazungumzia Mwamnyeto, unazungumzia Dickson Job, lakini bado unazungumzia na Gift Fred.
Gift Fred, yes.
Kwa hiyo wote ni walinzi ambao mwalimu anaweza akawatumia watatu au akatumia wawili au akatumia hata wote, depends na aina ya mechi husika. Kwa hiyo lazima kwa timu kama ya Simba ambayo ina michezo mingi, kwa maana inagombea mashindano mengi, tunavyozungumza leo hiyo kombe la Mapinduzi, wana michuano ya ligi, wana kombe la FA, wana klabu bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na upana wa kikosi, na sio upana tu, upana ambao una uwiano wa kiuchezaji baina ya wale ambao wanakuwa wanaanza na ambao wanakuwa nje. Kwa hiyo kwa upande wa Jean, kama atafanikiwa kuja klabu ya Simba, itakuwa ni miongoni mwa mwendelezo wa kuweza kuboresha kikosi ili kutengeneza uwiano, lakini pia kutengeneza safu ya ulinzi ambayo itakuwa ni imara na kufanya Simba waweze kuwa na uhakika kupata matokeo kwa mechi zao za kimashindano.
Dominic SALAMBA, tukitazama ukanda ambao amecheza baada ya kutoka kwenye academy, inaonyesha amekwenda kucheza Marekani, anarejea Afrika. Hii imekaaje ukilinganisha pia na umri wake, kwa sababu historia yake inaonyesha ana umri wa miaka 26. Ametoka tu kwenye academy moja kwa moja mpaka Marekani, anarudishwa kwenye timu ambayo kidogo ina pressure hii klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Atafiti.
Nafikiri ni utaratibu wa kawaida hizi nchi za Afrika Magharibi. Ukienda Senegal, ukienda Kameruni, ukienda Ghana, ndio unakuta leo tunazungumzia wa ASEC, ni kwa sababu tu wao walikuwa na academy, baadaye wakadevelop wakaja kuwa na club. Kwa wanachokifanya wanatoa kwenye academy yao, wanakuja kwenye klabu yao ambayo ni imejikita, ni timu kubwa, then baada ya hapo wanawauza pia.
Okay.
Kwa hiyo ni utamaduni wa kawaida. Ukienda Nigeria, Kameruni, ukienda Ghana, Ivory Coast, wamekuwa hii biashara ya mpira kwao ndio biashara mama. Ni biashara ambayo imefanikisha uchumi wa nchi zao, vijana wengi wapate kazi kupitia kwenye soka.
Okay.
Leo tunazungumzia wakina Eto'o, wakina Didier Drogba, wakina Yaya Toure, Kolo Toure. Hao ni miongoni mwa mabilionea au matajiri wakubwa ambao wamepatikana kupitia kwenye sekta ya michezo. Kwa hiyo Kameruni ni utamaduni wa kawaida, wanaandaa vipaji then kuanzia miaka 17 na kuendelea wanaanza kufanya biashara na timu mbalimbali barani Ulaya, Asia na Amerika.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuweza kuandaa kijana akifika miaka 22 unaweza ukamtoa ukampeleka timu kubwa sehemu nyingine yote, akaenda kule ataingia kwa timu ya reserve au timu B, akiweza kuwini then anaingia kwenye timu kubwa, baadaye anafanya biashara. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kikubwa cha kuangalia ni kuangalia ni mtu ambaye amepita kwenye njia sahihi za kiuchezaji. Unajua kupitia academy maana yake unakuwa umepita kwenye proper ways za football, kwa maana anakuwa na misingi yote, lakini not enough, baada akatoka akaenda kwenye timu kubwa.
Yeah.
Kuwa tu kwenye kikosi cha LA Galaxy, no matter unacheza au hauchezi, kuwa tu pale kutrain wachezaji wakubwa, maana yake unakuwa una maarifa ya ziada.
Oh, chess, yes.
Kwa hiyo akifanikiwa kuja kwenye klabu ya Simba, na hasa uzingatia mpira wa sasa tofauti na zamani, ni mpira ambao ni wa mbinu nyingi zaidi, ni mpira wa darasani, ni mpira wa maelekezo mengi, maanake itakuja kutoa urahisi kwa mwalimu kuweza kumtumia kulingana na mifumo ambayo atakayokuwa nayo na mechi ambazo atakabiliana nayo katika msimu wa mashindano.
Ndio, mimi nataka niulize swali moja hivi, huenda pia hata kuna baadhi ya watazamaji wanataka waelewe hii, na wewe ni mtu wa mpira. Kutoka Ulaya kuja Afrika kwa mchezaji mwenye umri wa miaka 26 kwenye soka, mchezaji mwenyewe ana improve ama anajishusha kiwango, ama kwa sasa hivi ni soka kokote pale mambo yako vizuri, dunia ipo kwenye wanasema globalization, utandawazi?
Zamani ilikuwa ni kama watu tunasema umeshuka, kwa sababu zamani ilikuwa unapozungumzia mafanikio ya mpira ilikuwa ni lazima uende Europe.
Okay.
Zamani ndio ilikuwa kwamba ili ufanikiwe unaenda Europe, na ilikuwa kuna hiyo mentality. Hata kama wakati mwingine kwa timu nyingine za Afrika wanaweza kukupatia kitu kikubwa kuliko kile, lakini watu walikuwa wanaamini katika Europe.
Yeah.
Kwa nikienda Europe ni rahisi kuweza kupata kipato kikubwa, kujitangaza kibiashara na kuonekana mkubwa. Ili uonekane mkubwa lazima ucheze Europe. Ni kama zamani ilikuwa ile kama mchezaji mkubwa lazima yaani umpitie Barcelona, Madrid, Manchester United, Liverpool. Kulikuwa kuna timu ambazo mtu lazima akacheze. Lakini sasa hizi mpira kama ulivyozungumza umetanuka.
Yes.
Leo utakuwa ni shahidi, wachezaji wengi wanakimbia Ulaya, wanakimbilia huko Asia, wanakimbia Saudia.
Yeah.
Saudia ligi ambayo ilikuwa haina nguvu kabisa, lakini nyota kubwa leo kidunia wapo kule. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kupata kitu ambacho pengine Ulaya hawawezi kukipata pia. Lakini pia hata zile infrastructure za kusapoti mpira zimekuwa ziko kubwa. Kwa hiyo dunia sasa hizi watu wanaangalia, hawaangalii tu Europe, wanaangalia maslahi, lakini pia wanaangalia ushindani. Mfano, yeye alikuwa yuko Marekani.
Yeah.
Ligi ya Marekani watu wengi hawaifuatilii kama ligi ya Afrika kwa sasa.
Okay.
Sawa eh? Na ukiangalia the powerhouse ya Europe katika kuchukua vipaji vyao ni Afrika na Amerika Kusini. Ndio maeneo ambayo wanakuwa wanaangalia sana timu za Ulaya kuweza kuchukua wachezaji.
Yeah.
Watakwenda Brazil, watakwenda Uruguay, watakwenda Mexico, watakwenda Colombia, watakwenda Argentina, maeneo ya kule. Then watakuja Afrika, Kameruni, Senegal na sehemu nyingine. Kwa hiyo ukitoka Marekani ukaja kwenye klabu kama ya Simba, klabu ambayo inakuhakikishia kucheza michuano ya klabu bingwa ya Afrika msimu kwa msimu na sio kwenye hatua makundi, hatua ya hatua za awali, wanaweza kufika hatua ya makundi ukapata fursa ya kucheza mechi sita za kiushindani kubwa katika hatua hiyo.
Yeah.
Maana ya kwanza unafungua milango kwa timu kubwa barani Afrika ziweze kuona uwezo wako. Ukipata nafasi hiyo, maana yake kuonekana timu kama za Mamelodi, Ahly ni rahisi kuweza kurudi tena Europe. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni gia ya kuweza kuzungukia. Leo tunazungumzia Percy Tau, alitoka Uingereza akaja Egypt.
Okay.
Sawa, akafika Egypt amecheza, leo ni miongoni mwa wachezaji bora wa Afrika wapo.
Yes. Ndio.
Naona yuko hapa na bado amekuwa na national team. Pengine angebakia kule Uingereza hata timu yake ya national team isingeweza kumuita kutokana kama kukosa nafasi na vitu kama hivyo.
Swadakta.
Lakini amekuja huko amekuwa ndio muhimili wa timu. Leo hii baada ya AFCON huwezi kujua nini kitakwenda kutokea. Anakwenda kwenye AFCON. Baada ya AFCON unaweza kushangaa timu nyingine, West Brom, West Ham, timu nyingine zikamuona akarudi tena Ulaya katika mtazamo mwingine. Unakumbuka wachezaji wengi waonekana kwenye hizi tournament wakina Luc Fadiga, wakina Diouf na wengine walionekana katika timu kubwa baada ya michuano ya kombe la dunia au kombe la mataifa huru ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni njia, lakini pia ukikuwa umekaa Galaxy ya uchezi, maana yake si rahisi timu ya taifa ya Kameruni kuweza kukuona.
Yeah.
Na kama uonekane Kameruni, maana yake thamani yake haiwezi kuwa kubwa.
Mm.
Lakini ukija leo hii Simba uko unacheza, watu wakawa kuona, maana yake ni rahisi kwa kocha Song kuweza kumuona na kuweza kujumuisha kwenye kikosi.
Mm.
Leo hii tunaona leo watu kama wakina Aziz Ki wanaitwa kwa timu zao za taifa.
Yeah.
Tunaona watu kama wakina Musonda kwenye national team, watu kama wakina Chama, leo wakina Diarra.
Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ligi yetu imekuwa Na imeanza kuchukua wachezaji ambao ni wa daraja la juu ambalo wana nafasi ya kuweza kucheza national team zao moja kwa moja wakaingia.
Ndio.
Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni njia ya kutaka yeye arudi huku Tanzania kwa maana klabu ya Simba ili apate nafasi ya kucheza na kuweza kuonekana kwenye national team yake, lakini pia kujifungua kwenye uwanja wa dunia, kwa sababu ligi ya Afrika ina coverage kubwa tofauti na ligi ya Marekani.
Ndio. Ndio, ukimtazama mchezaji mwenyewe Dominic Salamba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaamini kwa hata ulizungumza kwamba Simba ina mahitaji pia na mchezaji wa ulinzi hasa nyuma huku. Kama ili dili litatimia kwako wewe, huu usajili unaweza ukaupa asilimia ngapi?
Kama utatimia. Sasa ukishatimia kuna kitu kingine ambacho kila siku nilikuwa nikizungumza. Yaani tu hatuchukui takwimu za mchezaji from timu A zikaja timu B akasimama nazo katika ubora ule ule. Hapana, kwa sababu unaweza ukawa mchezaji mzuri sana, katoka kwenye timu nzuri akawa na rekodi kubwa sana, akaja kwenye timu yako wewe akashindwa kuprove, akaja akashindwa. Wengi wamekuja wameshindwa kuonesha.
Yeah.
Wachezaji wengi walikuwa wakubwa. Yanga walimchukua nani, Abdulrazak yule. Alikuja Yanga akiwa na rekodi kubwa, akacheza mpaka Europe, lakini Yanga alishindwa kuonyesha kitu.
Kuonyesha, okay.
Kwa hiyo wakati mwingine acha mchezaji aje na takwimu zake ambazo maana takwimu zinakuleta, lakini takwimu hatakupa namba.
Yeah.
Yaani takwimu zinakuleta tu, yaani zinakupatia pesa. Utawaambia watu rekodi zangu hizi hapa, utaweka dau mezani, watu wataweka mzigo kutokana na takwimu zake.
Yeah.
Lakini takwimu hizo hazikufanyi uanze kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo acha yeye aje na takwimu zake, akutane na mwalimu Benchika, then tuone na upande wa pili ambao utakwenda kumshawishi mwalimu ili pengine aanze kikosi cha kwanza.
Yeah.
Lakini tu kwa mazingira yaliyotokea yanakupa imani kwamba akija ni miongoni mwa wachezaji ambao unaweza ukawajengea tumaini hata kabla hawajaja.
Ndio, ni nini sasa special kuelekea kwenye AFCON kupitia Jamvika na Salamba? Mambo mengi kweli kweli hapa tumezungumza. Hiki kipindi kigumu ndo tunakwenda kuona pia tofauti kati ya wavulana na wanaume. Huku naamini ni kwa wanamume.
Yeah, sure.
Kwenye AFCON pia watu wataendelea kupata mambo mazuri.
Nafikiri kama kuna sehemu ambayo tumeweza kujiandaa na tuna uhakika wa 99% tutakwenda kuwafurahisha watu ni kwenye AFCON, kwa sababu sisi hatuamki tu asubuhi then tukatoa zile odds.
Yeah.
Sisi tunafanya kazi na ndio umekuja hapa ofisini, vijana wapo kazini, unawaona wanawajibika, ndio kazi yetu tunaifanya hapa. Kwa hiyo muda wote huu tulikuwa tunajaribu kupitia mataifa yale yote ambayo yameingia katika hii michuano ya AFCON mwaka huu, lakini pia tulikuwa tunajaribu kupitia vitu vingi, takwimu zao, vitu vingi, mechi zao kama washakutana na nini.
Yeah.
Kwa hiyo tumeangalia vitu vingi na mpaka saa hizi karibia mechi zote za makundi za mwanzo tuna majibu yake, tuna majibu yake. Tuna cha msingi watu ni kuendelea kutufuatilia, na kama kuna kipindi ambacho inatakiwa ulipie sasa VIP ni kipindi, kwa sababu utakuwa unapata odds ambazo almost zinakwenda kwenye shua, kwa sababu tuna mechi ambazo tunajua matokeo yatakuwa ni mazuri.
Okay.
Lakini pia makampuni mengi ya betting yameweka odds nyingi kwa sababu soka la Afrika halitabiriki, lakini kwetu sisi tuna uwezo wa kuitabiri. Kwa hiyo odds zinapanda sana kwenye makampuni kwa sababu wanajua kwamba soka la Afrika ni gumu kidogo wakati mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo tuwaambie tu watu wetu waendelee kutufuatilia, waendelee kulipia vifurushi vyetu ili wawe kwenye sehemu ya wale ambao wanufaika. Ila wale wazee wa kujaribu, wale watu ambao wanataka leo na leo, wale huku sio sehemu yake. Huku kuna watu ambao wanaamini, watu ambao wanajua michezo, walipie ili sasa wapate bahati ya kumaliza mwezi Januari kwenda kwenye mwezi wa pili, wakaenda kumshuhudia bingwa mpya wa AFCON wakiwa wana kitu cha kujivunia. Juzi nilikuwa na mtu mmoja nafikiri amenitumia ujumbe, alilipia kifurushi cha VIP, ananiambia bwana, toka nimelipia, toka nimeanza nilikuwa na mtaji wa shilingi 270,000, lakini leo hii na kutumia ujumbe huu nina mtaji wa shilingi 2,700,000 na nimeweza kulipa ada za watoto wangu wote, lakini bado nina mtaji.
Ndio.
Kwa hiyo akaomba tufanye naye kipindi ili walau watu waweze kuona. Kwa hiyo watu wengi tunafanya nao na wanashuhudia kwamba tunachokifanya ni kitu cha uhakika, ni kitu cha kweli, si kwetu nyeupe ni nyeupe.
Yes.
Hatupo huku tu kwa ajili ya kufanya genge, hapana. Tunafanya kazi nzuri. Kwa cha kufanya wewe ni kutufuatilia, endelea kulipia kwa kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unaweka till number 610 251 28, unaweka kiasi chako kwa siku 1000, wiki 5000, mwezi 15,000, VIP 15,000, 30,000 kwa muda wa siku 5. Baada ya hapo unapokea ujumbe kutoka Selcom Masamba TV na kuwa umejiunga na kupokea jamvi lako la siku. Kwa saizi tunaweka ni saa 5:30, la VIP ni saa 7:30 mchana, la wiki ni saa 10:30 mchana.
Ndio.
Baada ya hapo unasubiria kwa simu yako asubuhi uweze kushuhudia maokoto yako kama yametiki au la. Karibu sana.
Ndio, karibu sana. Ndivyo hivyo ambavyo imemaliza Dominic Salamba, lakini mimi wacha nikukumbusha na nakukumbusha bure kweli kweli, sitaki ulipie hata pesa kidogo. Unajua mjini siku hizi makanja njani wengi kweli kweli, na ukiona makampuni mengi wanakuambia wao wanatoa mikeka, wanaweka mambo ya kubashiri, basi jitahidi bwana, hata uweze kujua ofisi zao ziko wapi. Watu wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakupiga wewe, na wewe usiposhtuka utapigika kweli kweli, utapigwa. Usipojipanga utapangwa, Waswahili husema hivyo. Sasa wacha nikwambie, sisi hapa leo tumekuja kwenye ofisi za Jamvika na Salamba, tunazungumza tukiwa ofisini na location yenyewe inajieleza kwamba sisi tuko katika ofisi za Jamvika na Salamba. Tafsiri yake kwamba hawa watu wamejipanga, kuna timu kweli kweli hapa. Ukitupiga macho yangu mbele yangu naona kuna kina Ali, kina Diego, wafahamu, lakini majina yao yanatamkwa namna hiyo, na wengine kadha wa kadha ambao wamekaa kwenye kompyuta, shughuli nzito yote ni kukupa wewe furaha. Mwana michezo mwenzetu, endelea kubetika na kujamvika vizuri kweli kweli kupitia Jamvika na Salamba. Mimi naitwa Nicholas John. Nyakati zote tulikuwa tunasikilizana na kutazamana kupitia Data Sports. Hakika Data Sports, no bla bla. Kwa heri.